Hapa tunapata mawaidha Waislamu. Usidhani watoto unaowalea wewe wote watakuwa perfect. Wako watoto wengine watakaribia kukukufurisha wewe, watakaribia kukuingiza kwenye maasi wewe, watakaribia kukutukanisha wewe. Wako watoto wengine. Kumwandaa mtoto mpaka akafikia mtoto mzuri, kuna mambo yanapita, yanaanza tokea kipindi kile cha awali. Mtume anasema mtu akimwendea mke wake na aseme dua, Allahumma jannibna wa jannibi shaitani ma razaqtana. Dua hizi Mtume alituachia. Bali ukimwona mkeo sasa amekuwa hamila, Allahumma habili minas salihin, Mwenyezi Mungu mfanye mtoto huyu awe ni mwema. Au ukiona kizazi chako kinakuwa, mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma habli min Allahumma, e Mola wangu, habili, nipe mimi dhurriyatan tayyiba, kizazi kilichokuwa bora. Hizi ni dua zote, zote ni dua. Soma kwa ajili ya kizazi kilicho bora. Basi tulipata kuhadithiwa kisa siku moja ambacho katika Qur'ani kimeelezwa cha Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam. Nabii Nuhu alikwenda kwa Allah. Waqala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. Dua ya Nabii Nuhu, ya Rabbi, naomba katika ulimwengu huu wa ardhi usimwache yote aliyekuwa kafiri, na ukiwaacha kama ni nyumba yao watawapoteza watu wako wema, na hatozaliwa hapa isipokuwa mtoto muovu na kafiri. Usimwache, wagharikishe wote. La tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Allah akampa wahi, akamwambia Nabii Nuh, wa uhiya ila Nuh annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabtais bima kanu yaf'alun. Basi Nuhu, kama ushatuomba dua hiyo, wahi wetu tunaokuambia ya kwamba hawatokuja watu wengine wowote kukuamini wewe baada ya kuwa ushaomba hiyo dua. Waliokuamini kabla ya dua yako ndo washakuamini, na waliokosa imani baada ya dua yako ndo wamekosa imani, hao washangamia. Wasna'il fulka bi'ayunina, tengeneza jahazi tunakuona sisi. Wawahina, fuata wahi wetu. Wala tukhatibni fil ladhina dhalamu innahum mughraqun, na wala usije ukanijia sasa, ya Rabbi, kuna mtu katika wale vipi umemchukua, usije ukanihutubia kuhusiana na watu watakaogharikishwa, usije ukanihutubia. Na hii kugharikishwa alisema mwenyewe Nabii Nuhu mwenyewe, kasema wagharikishe mimma khati'atihim ughriqu faudkhilu nara, ughriqu faudkhilu nara, wagharikishe na uwaingize motoni. Kasema mwenyewe mimma khati'atihim, kwa makosa yao, ughriqu, wagharikishe ya Rab, faudkhilu nara, kisha uingize katika moto wako. Hapa Mwenyezi Mungu anamwambia wala tukhatibni fil ladhina dhalamu innahum mughraqun, usije ukanifuata unanitakia msamaha watu ambao wale ambao washatanguliwa na kauli wakati wao ni katika watu walioangamia, usije ukanifuata, wataangamiwa na maji wote. Wayasna'ul fulk, akachonga jahazi Nuhu, kachonga jahazi mpaka imemaliza, mpaka amri ya Allah ikaja. Hatta idha jaa amruna wafarat an-nur, imekuja amri yetu na mambo yakawa. Mwenyezi Mungu kaleta mvua juu na chini, mvua juu na chini, amtarat thumma amtarat thumma amtarat, imekuja imenyesha imenyesha na tena. Lakini Nuhu aliambiwa vipi na Allah?
Qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnain wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl. Pakia katika jahazi yako kila kitu chenye jinsia kike na kiume, kipakie na watu wako, isipokuwa waliotanguliwa na kauli tu usiwapakie, yani wenye kugharikishwa usiwapakie. Waman aman, watu wa nyumbani, watu waliokuamini, watu wa nyumbani kwako wapakie. Wama amana ma'ahu illa qalil. Kwa hiyo watu wake Nabii Nuhu na watu waliomwamini, watu wa familia yake makusudi nakusudia, na watu waliomwamini yeye wote wapande katika jahazi, jahazi iondoke. Waqala irkabu fiha, pandeni, bismillahi majriha mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal, jahazi kainatembea katika mawimbi ya maji kama vile majabali. Wanada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunay. Sasa mtoto wake alikuwa kashapanda, kuna mtoto wake mmoja anaitwa Kanaan, alikuwa kashapanda katika ile jahazi, kwa sababu ndo aliambiwa wapakie watu wako. Kwa hiyo Nuhu kawakusanya watu wake wote akawapakia, ila aloambiwa mke wake tu asimpakie, mkewe tu ampuuzie. Kwa hiyo mkewe akamwacha huko mbali. Kwa hiyo wale washapanda katika ile jahazi, mtoto wake mmoja akashuka akawa anakimbia katika sehemu za milima. Aliona ya kwamba na hii jahazi, mvua hii na maji haya yalivyokuwa makali, na hii jahazi itazama tu, siponi katika jahazi, acha nikakae katika milima kule, maji yatapungua tu, wakati mmoja tutashuka juu ya milima. Basi Nuhu akamwita mtoto wake, ya bunayya, wewe mwanangu. Kana fi ma'zilin, alikuwepo mbali kabisa. Kwa hiyo anamuita ya bunayya irkam ma'ana, njoo upande na sisi huku. Mtoto anamjibu baba yake, qala saawi ila jabali yasimuni min alma, baba mimi nakwenda kupanda katika majabali yale aliko mama kule, nitaokoka kutokamana na maji. Qala la asima alyawm, mwanangu leo hakuna wa kuokoka, hakuna kuokoka. Min amri llahi illa man rahim, hii ni amri ya Mungu hii, isipokuwa kwa mtu aliyorehemiwa tu. Rudi zako katika jahazi hii. Mwenyezi Mungu alipoona mjadala baina ya Nuhu na mtoto wake, alichokifanya nini Allah? Fahala bainahuma almawju fakana min almughraqin. Allah kalileta wimbi kubwa likapigwa, au ikapigwa ile jahazi ikapelekwa mbali na yule mtoto, na mtoto yule akachukuliwa na wimbi lile ikapigwa na malima yale, amekufa mbele ya safari huko. Nabii Nuhu karudi kwa Allah. Wanada Nuhu rabbahu qala rabbi inna bini min ahli, ya Rabbi, yule mimi ni mtoto wangu, ni katika watu wangu, umeniambia watu wangu niwachukue, wa ahlaka, na watu wako wapakie, nimewapakia, na yule ni katika watoto wangu, mimi ni watu wangu. Inna bini min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Allah alichomwambia nini Nuhu? Wewe, innahu laysa min ahlik, yule si katika watoto wako. Innahu amalun ghairu salih, yale ni matendo maovu, ni matendo maovu. Wala tasalni ma laysa laka bihi ilmun, usiniulize wala kuniomba mambo huna ilmu nayo, huyajui. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, na kukinga usije ukaingia katika watu wapotevu wajinga. Nimekwambia makusudi mapema kabisa. Wala tukhatibni fi alladhina dhalamu innahum mughraqun, usinijie unawatakia watu fulani msamaha na kuniambia mtu fulani na fulani ni katika watu. Nimekwambia mapema, washangamia na maji. Kwa hiyo yule si katika watoto wako. Kwa hiyo si katika watoto wote unafikiria unaopewa na Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu wakuwe wema, wawe ni kizazi kilicho bora, akupe. Lakini sidhani kwamba katika hawa wote watakuwa wana manufaa kwako. Huenda katoka mmoja akawa si mwenye manufaa, huenda katoka mmoja akawa hivyo. Subhanallah. Kuna mzee mmoja alikuwa anasema inna baniya kullahum kalkilabi abarruhum kasru thibabi, watoto wangu mimi kama mbwa wote, watoto wangu mimi na mbwa sawa sawa tu. Katika mwema, yani katika wale watoto wangu mwema wao ana matusi kama kontena. Huyo ndo mtoto mwema kabisa, sikwambia hao wengine walikuwa si wema. Mzee anasema baniya kullahum kalkilabi abarruhum kathru sibabi, mwema ana matusi mengi. Kachukua kwa wazee, mtoto huyu kachota Tabia hizi labda, au Mwenyezi Mungu wakati mwingine anamjua yeye mwema na mbaya. Huwa a'lamu man ihtada wa huwa a'lamu man ihtada fi sabili, anamjua man yadhillu fi sabili wa man ihtada, anayepotea ndio ile Allah, huwa a'lamu man dhalla fi sabilihi wa huwa a'lamu man ihtada, anamtambua anayekwenda vizuri na anamtambua anayepotea. Allah pekee, kazi tumwachie mwenyewe. Innaka la tahdi man ahbabta, huwezi kuongoza watu. Ndio maana nimemuua. Fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma, nimetaka Mwenyezi Mungu awape waliokuwa mtoto aliyekuwa mwema mzuri. Wa amma aljidar, ama sasa ule ukuta, fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ukuta ule ulikuwa ni wa watoto wawili mayatima katika ule mtaa. Hawa watoto ndo mayatima mtaa mzima. Wakana tahtahu kanzun lahuma, katika ule ukuta chini kulikuwa kuna hazina imewekwa. Wakana abuhuma saliha, aliyeweka ni baba yao, na huyu mzee alikuwa ni mwema. Tena ulama wengine wanasema si baba yao mzazi, baba yao mababu, katika mababu wa nyuma huko, ameweka hazina hii ije iwafae siku moja watu fulani. Kwa hiyo imewekwa ile hazina pale chini ya ukuta ule. Wakana abuhuma saliha fa arada rabbuka, akataka Mola wako an yablugha ashuddahuma, wale watoto wawe wakubwa wabalighe, wayastakhrija kanzahuma, waende wakaitoa ile hazina yao iliyowekwa iwasaidie katika maisha yao. Mwenyezi Mungu alikuwa kashaliandaa ile, wakuwe waende wakatoa ile hazina yao. Rahmatan min rabbik, ni rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Rahmatun min rabbik, ni rehma kutoka kwa Allah. Wama faaltuhu an amri. Sasa Musa, haya mambo mimi sikufanya kwa matakwa yangu, yani kwamba mimi ndio niliyotaka niyafanye. Wama faaltuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra. Basi hii ndio tafsiri ya yale umeshindwa kuvumilia. Mtume anasema wadidna, tumekosa sisi, lau sabara Musa lana'lamu akthara min Hadir, min ilmi Hadir. Ingekuwa Musa kasubiria, tungelisoma mingi kutoka katika elimu ya Khidr, tungelisoma mingi, lana'lamu akthar, tungejifunza mengi sana. Lakini Musa alishindwa kuvumilia nyudhuru tatu tu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, masomo tunayosoma katika kasasi hii ya kwamba tunaambiwa sisi tuache kujifaharisha katika masala ya kielimu. Mwenyezi Mungu ndio anamjua mwenye elimu kubwa zaidi na mwenye elimu nyingi, sio wewe wala mimi. Maisha yako kuwa mwenye tawadhu, mnyenyekevu kwa elimu, hata kama wewe ulokaa kitako unajua zaidi kuliko yule mwenye kuzungumza. Naam, upasi kutarafu nafsi yako. Mwenyezi Mungu anajua mahala gani kwa kuikuza na kuitukuza nafsi yako, sio wewe mwenyewe ukajitukuza nafsi yako. Hii itakuwa ni kibri. Ndio maana malkibru ya Rasulullah, Mtume anasema batrul haq wa ghamsun, unakataa haki alafu unawadharau watu, ni kibri. Kwa hiyo elimu isikupeleke katika sehemu ya kibri. Na halafu katika elimu nini jambo lingine tulilolisoma hapa? Subra. Tasabbar ala murra aljafa min muallimi, kuwa na subra katika uchungu wa elimu kutoka kwa mwalimu. Wa'lam anna rusuba alilmi fi nafarati, tambua upuuzi wa watu kwa pale wanapoikimbia hiyo elimu yenyewe. Man lam yadhuk dhulla alilmi saa tajarraa lidhulli aljahli tula hayati, mtu atakosa elimu saa moja tu, basi huyu mtu atakuwa katika maisha ya ujinga maisha yake yote. Waman fatahu ta'lim waqt shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafati, na kijana yeyote mkimwona kakosa elimu wakati wa ujana wake, mpigeni takbira nne. Na mwenye kupigwa takbira nne ni maiti. Walau kana yamshi ala wajhi al-ard inna al-fata bil ilmi wat-tuqa fa in lam yakun fala i'tibara lidha. Mtu hasa ni kwa sababu ya elimu yake na uchamungu wake, kwa sababu ya elimu na uchamungu wake. Bililmi walmal yubna an-nasu mulkahum, kwa elimu na mali watu wanajenga majumba yao. Ndio maana mmoja alikuwa anasema alilmu yarfa'u buyutan la imada laha waljahlu yahdimu qusuran walkaram. Elimu inakuwa inainua nyumba iliyokuwa haina hata nguzo. Elimu inaweza ikamuinua mtu hala hana nguzo maalum aliosimamia, elimu yake tu inamuinua mtu. Na ujinga unaweza ukalibomoa bonge la kasri lililokuwa la nguzo ndani na karam zilizopewa. Bonge la kasri laweza likavunjwa, ujinga. Kwa elimu ni jambo muhimu, lakini elimu usichukue kama sehemu ya kukupa wewe kiburi. Wala elimu haitaki pupa, inahitaji kuwa na subra. Inahitaji kuwa na subra. Ingawa Imam Shafi anasema elimu uifanyie pupa katika masala fulani, lakini usiwe unaivamia kwa kiasi kikubwa. La yanalu ilmu la yanalu almutaallim illa bisita, mwenye kusoma na mambo sita tu anatakiwa kufanya. Dhakain, hirsin, istibarin, bulghatin, suhbata ustadhin, tulu zaman. Dhaka kuwa active, hirsin, dhakain, hirsin, hirsin maana kuwa na pupa, istibarin kuwa na subra, bulghatin maana kufikisha, umepata elimu itoe kwa watu wengine wapate kuijua. Suhbata ustadhin, andamana na mwalimu, kaa naye, tulu zamani, baki kwa muda mrefu, baki kwa muda mrefu kwa mwalimu. Elimu inahitaji subra. Muone mtu ametoka kaondoka zake kwa miaka mingi kaenda kusoma, ameona hajapata kitu, kaamua kwenda zake. Basi wakati anakwenda zake, anafika mahala anakuta kisima cha maji, watu wanachota maji pale. Akifika anataka maji, lakini akikitizama kisima kile kimefanya michirizi, kimechunika chunika kutokamana na ile mivuto ya kamba. Akasema hili jiwe limesubiriwa kuchunwa na kamba miaka yote hiyo, mpaka leo liko, mpaka limepata athar. Mimi nimeshindwa kusubiria elimu. Akarudi zake kwa mwanachuoni wake kwenda kusoma. Na ukitafuta mwalimu basi hakikisha awe ni mwalimu mzuri anayekufunza wewe tarbiyatun haqiqatan alislam, tarbia za uhakika za Uislamu. Isiwe tu mwalimu umempata umemchukua ikawa anakutia mambo mpaka ukawa huelewi wewe mwenyewe wala huelewi vipi ufanye. La, pata mwalimu atakaye kufundisha tabia. Ndio maana Imamu Malik ibn Anas aliambiwa na mama yake, idhhab ila rai. Kuna mwanachuoni mmoja alikuwa anaitwa Amir Rai, nenda kwa Amir Rai wa taallumu alayhi adabihi qabla ilmi, nenda kasome adabu yake kabla elimu. Siku moja aliwahi kutokea mwalimu fulani. Yule mwalimu alikuwa anawafunza watu mambo tofauti tofauti, akiwafunza watu kwenda makaburini, kwenda kuomba, yani anawachukua watu anawapeleka makaburini waombe. Ikawa kuna mwanafunzi akatafuta wanafunzi huyu bwana ambao labda atakuja kusimamia kazi yake atakapokuwa hayupo. Kuna kaburi maalumu, wenyewe anasema hili kaburi ni la mwanachuoni fulani, ombeni dua, Mwenyezi Mungu ataitikia dua zenu. Watu wanakwenda pale wanaomba dua, wanaomba dua, wanaomba dua zinazokuwa zisizokuwa, lakini wanasimama pale kwa ajili ya kuomba dua. Kuna mwanafunzi mmoja baada ya kumaliza kusoma kwake akatakharaj, kaondoka pale. Mwalimu wake akamzawadia punda, akamwambia basi chukua punda huyo hapa, nenda naye katika safari yako. Amekwenda safari yake, katikati ya njia yule punda wake kafa. Ikabidi amchukue yule punda amzike. Lakini bado safari yake ina masafa makubwa mbeleni. Afanye nini mpaka afike safari yake? Lazima apate pesa. Ikawa wenye kupita njia pale anawaambia, jamani, hapa kuna mwanachuoni mkubwa kafa, yumo ndani ya hili kaburi. Hebu jamani, ombeni dua zenu, Mungu ataitika dua zenu. Watu wakawa wanakimbilia pale kwenye kaburi, na yeye mwenyewe katengeneza kijumba chake na kaa pale pale, watu wanaabudia, wanampa fedha yeye. Mpaka kule kwa mwalimu wake watu wakakimbia, watu wanalikimbia kaburi hili huku. Mpaka mwalimu alipoona, mbona huku kwangu siku hizi hakuna watu, watu wanakimbilia watu wapi? Kuna mwanachuoni mwingine huko yuko bwana, huyo ana elimu zaidi, huenda kafa katika mahala fulani huko kashazikwa, kwa hiyo watu ndo wanaelekea huko. Yule bwana akatoka, mwalimu ule kutoka kufika pale ile sehemu, akaulizia mwenye hii sehemu nani? Kijana yumo ndani ya ile nyumba. Kufika akamwambia, wewe kijana, hem niambie, huyu aliozikwa hapa nani? Ile kijana akasema, mwalimu, usihadithie watu, lakini huyu yule punda wangu nimewadanganya watu tu. Watu nimewadanganya. Ala, ndio yule punda nilokupa? Basi yule wa kule mama yake eti. Kumbe yule wa kule ni mama bwana. Aka mwanafunzi mwenyewe mwanafunzi kasha aka, kumbe yule ni mama, yule ni mamake na huyu ni mwanafunzi. Alichokipata kwa mwalimu ndicho alichokichukua mwanafunzi. Mwalimu kazidiwa. Kazidiwa mwalimu na mwanafunzi wake. Kwa hiyo elimu inahitaji umjue nani unaichukua ile elimu kwake.
Halafu baada ya kuichukua kwake, je, kuna uvumilivu ndani ya elimu umefunzwa? Kwa sababu elimu lazima iandamane na subra. Man la sabra lahu la ilma la. Ukiwa huna subra huna elimu, lazima uandamanishe na subra. Hapo ndipo tutaizungumzia elimu umeipata, vinginevyo. Na mtu mmoja alikuwa anasema ya kwamba mtu akidai kwamba mimi sasa hivi nimefikiwa na elimu, yani mtu akisema sasa hivi mimi ndo nina elimu, idha dhanna ar-rajul, mtu akidhani kwamba sasa hivi mimi ndo nimepata elimu, faqad badaa jahluhu, hapo ndipo umeanza ujinga wake. La yazalu al-abdu aliman mahma kana fi talabihi wa idha dhanna annahu qad wajada ilma faqad badaa jahluhu. Hatuacha mtu kuwa ni mwenye elimu mpaka pale yani kipindi ambacho anaitafuta ile elimu, anakwenda kwa huyu, anakwenda kwa huyu, yani hatuacha kuwa ni mtu mwenye elimu, bado yeye anasoma, ana elimu huyu mtu. Lakini akija akikaa kitako akisema sasa hivi nimekuwa mwanachuoni, kila mtu aje hapa kusoma kwangu, hapa ndo ujinga umeanza. Faqad badaa jahlu, ujinga ndo unaanzia hapa. Kwa elimu haitaki hivyo, elimu inahitaji uendelee zaidi na zaidi. Tukufu Islam, namuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kile kisa cha Ashabul Kahfi biidhnillah kitarudi katika wiki ijayo. Leo kwa nyudhuru tu tumeeleza habari za Musa na Hadir. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة واقض جميع حاجاتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فجزاكم الله خيرا خير أجزاء.